Tunaweza kuishi bila mganga wa kienyeji, tunaweza kuishi bila mganga wa jadi.
Kweli.
Hatuwezi kukaa hapa watu wetu wanapoteza maisha au chuki inajengeka miongoni mwa jamii kwa sababu kuna mganga mmoja anajiita mganga anayefarakanisha jamii. Kwa hiyo yeyote yule anayepiga ramli na kugonganisha jamii katika mkoa wa Njombe, anajihusisha kusema aletewe watu wetu waondolewe uhai ili mtu aweze kufanikiwa kupata utajiri, ninaagiza wote wakamatwe, wawekwe ndani na mtandao huo wote ufahamike na wahusika wote waweze kukamatwa kuungana na hao ambao tayari tumewaweka ndani. Nimeshawakamata ngapi RPC?
Tunao wawili sasa hivi.
Kwa leo mpaka jana wamekamatwa wawili.
Kunao wawili, lakini waganga tunao 20 tunaendelea kuhoji.
Ndio. Wanahojiwa sasa hivi ni 20. Kwa rafiki yangu Danford Nziku na familia yako, kuhakikisha kwamba serikali itahakikisha kwamba waliohusika na tukio hili wanapatikana popote walipo, na tutahakikisha kwamba watoto wetu pia wanapatikana. Kama alivyosema kamanda wa mkoa wa polisi, tunaomba ushirikiano wa kila raia kutueleza chochote unachokijua kuhusiana na tukio hili na matukio yanayofanana na haya yaliyotokea katika maeneo yenu, na kutoa taarifa pia ya watu ambao mnaowakuta katika maeneo yenu ambao ni wageni, wakiwa hai au wakati hawako hai, mtupe taarifa mapema. Nataka nitumie nafasi hii kuagiza vyombo vya ulinzi na usalama, hasa jeshi la polisi, kupitia upya leseni za waganga wa jadi wote na kuwakamata wale wote ambao wanahusishwa katika kutoa maelekezo yanayopelekea vifo vya watoto na watu wazima katika sura ya imani za kishirikina. Wakamateni wote, wahojini wote, wafutiwe leseni wale wote wanaojihusisha na mambo haya, ili tuhakikishe kwamba mkoa wetu wa Njombe unabaki salama.